The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl. And we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Adam Mchomvu anakuja kubless ngoma yake kwenye show la Kibabe the Playlist na mastori kibao. Adam, ni aje?
Bana, Jah bless, I'm glad to be here.
Kizazi?
Ah, Mungu ni mwema.
Feels good to see you by the way.
Very, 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 very nice.
Na karibu sana mzazi.
Amazing. Nice one.
Sawa, kwanza
Mambo?
Fresh.
vigezo na masharti muhimu sana.
Vinazingatiwa. Yes, I.
Nice.
Yeah. Kwanza tuanze mastori then tutakuja kuisikiliza ngoma. Katika msiba wa Ruge Mutahaba, Jasiri muongoza njia, kuna watu walikuwa wanakuona ukitembea na magongo and stuff like that, na wakawa hawaelewi inatokana na nini.
Ndio. Yes. What happened? Yeah. Ah, ile ni bahati mbaya baada ya kusikia taarifa za msiba zile, mazingira ambayo nilikuwa nini nini, sasa kuna kikopo fulani chini. Kwa hiyo ile kama nikapiga teke hivi, yani unajua bad news umepata, kwa kuipiga teke hivi mguu kapitiliza paka kwenye ardhi. Kwa hiyo nikachubua chini ya kidole gumba pale hivi. Rrrr. Ile ngozi ikafunuka fulani hivi. Kwa hiyo nikawa nimeumia kwenye ile.
Bane.
Kwa hiyo nikapata jeraha juu ya jeraha.
Hatari sana.
Yeah.
So ulienda hospitali, nini kilitokea?
Yes, I covered everything. Now I'm good.
Oh yeah, ilichukua kama siku ngapi?
Niko fresh. Siku mbili tatu fulani ikakauka.
Ah, pole sana. Kwa hicho ndicho ambacho kilitokea.
That's what happened, yani.
Oh yeah.
Yeah.
Oktoba 30 ulipost picha ya Gaddafi na ukaandika, washikaji zangu, hata uwe na wema vipi huwezi kuokota diamond, ukaweka hashtag diamond. Again ukaweka hashtag ya shati. Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukapost ile picha ya Gaddafi na ikaja caption kama hii? Kwa sababu pia katika ile picha kuna marais wa Afrika wanaonekana pale, kuna Mwalimu Nyerere, kuna Mandela na wengine kibao.
Ndio.
Ukaweka hashtag ya shati, ilikuwa inamaanisha lile ambalo amelivaa.
Yes.
Nini ambacho kilitokea mpaka ukaja na caption kama hii na picha kama hii?
Kwanza na furahi, nashukuru sababu na follow page ile pale na kungamua vitu kama zile. Ile hata uwe na wema vipi huwezi kuokota almasi. Ile ni baada ya kuona ile picha ya Gaddafi akiwa amevaa shati ya marais wa Afrika. Enzi hizo alikuwa na fight kwa ajili ya kutengeneza umoja wa nchi za Afrika na vitu kama vile, kama ambavyo iko United States of America, yeye alikuwa anataka kufanya United States of Africa. Kwa hiyo alikuwa katika bado zile harakati ya kufanya kitu kama hicho kiwezekane, lakini akaja kuonekana Gaddafi ni mtu wa ajabu, matendo anayoyafanya na mpaka jinsi ambavyo amemuondoa madarakani wakachukua uhai wake, hawakufanya vile ambavyo jamaa alikuwa anastahili kwa kile ambacho alikuwa anataka kwa ajili ya Waafrika. So ndio maana nikasema hata uwe na wema vipi huwezi kuokota almasi. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni mtu mwema sana, lakini watu hawakuona kile ambacho amekifanya. That's why I said it.
Na ndo kama wewe labda ambavyo kuna vitu umevifanya kwa baadhi ya wana washikaji nini, labda umewaweka kwenye ramani kwenye game, alafu huwezi kuokota almasi.
Yani ambacho nimekifanya ni sehemu ya kazi. Yani hata kama wewe uko hapa kuna mwana umemwona yuko chimbo ana uwezo umemweka kwenye map na akatoboza, ni sehemu yako ya kazi. Yani hiyo recognition ni yeye aamue, lakini kwa wewe umefanya kazi yako 100%.
Oh yeah. Umeplay your part.
Yes.
I like that. Hapo katika kuplay your part, malalamiko mengi sana yanakuja kwako kwenye kazi yako katika ofisi ambayo unaifanyia kazi.
Ndio.
Ni kama unawabeba sana wasanii wa Arusha, A-Town. Inaonekana unawabeba beba beba sana. Na hizi shutuma zinakuja pia sana kwako kwa sababu again wewe unakuwa una push zaidi muziki wa hip hop culture and stuff like that.
Hip hop, yeah.
Na haijaanza leo kwa wale labda ambao hawajui Mchomvu. Umeanza nayo way back toka kina Langa, kina Jiz Mabovu hapo hai na wasanii wengine kibao.
Yes.
Ukaandaa mpaka ile remix ya Mchizi Wangu.
Yeah.
Una plan ya kutaka kufanya Wapolo remix, sijui kama itatokea, I don't know.
Yes, yes.
Kwa nini unaonekana unawabeba sana wasanii wa A-Town?
First of all, mimi napenda hip hop na game yangu nasema nikiingia, yaani nikifanikiwa kuwa presenter nitapush game ya hip hop sana. Kwa hiyo speaking of Jiz Mabovu na Langa, wala hata hawatoki Arusha. Jiz anatoka Mafinga au vipi? Na Lyrical Natural Gifted Africa, Langa ni hapa hapa Dar es Salaam. Lakini kina Lodais na Nako Tunako Soldiers na Joe Makini na River Camp, wakati nimeanza kazi Clouds, au ndo washikaji ambao niliwaeka kwenye map nikapush, ndo wakatoboza wakawa paka ambao wanaonekana paka leo. Lakini kitu kingine, ile jingo yangu inasema wape mashavu wana. Kwa hiyo wana wanajua pale ndo pa kupatia mashavu watu ambao wanafanya games ya hip hop. Kwa hiyo sababu nimejidedicate pale, kwa hiyo na concentrate na hizo ngoma, ndo maana inaonekana kama napendelea, lakini si kweli kama napendelea, ila ambao wanafanya game ya hip hop ndo naishi nao zaidi.
Kwa sababu kuna ngoma ya Roman Rhymes of Magic Attraction, mechi za ugenini, anasema wao nimewaacha Bamaga, Bamaga inaonekana ni kama hood ambayo kina Joe alikuwa wanakaa and stuff like that. Anasema hip hop ina wigo mpana. Usiseme tu ipo Arachuga. Ngala Mtoni was my hood, Mchomvu skezi swaga.
Mchomvu sikizi swaga. Yeah.
Ni kama anakupa ujumbe kiaina kwamba hip hop haipo tu Arachuga, na ndio ambavyo hivyo inaaminika.
Ndio. Na ni kweli, na watu ambao wamempush Roma kwenye map ni mimi hapa. Roma ile weka kidole moja juu nini, I'm the one who saw Roma Tanga, kaja mjenzio tuko kitega uchumi pale, bwa mdogo tu. Akunipa stories, alikuwa mwalimu lakini ukimuona tu anaonekana kama yeah, sehemu ambayo ametokea, lakini ndo huyu hapa ambaye tunamsikia leo. Na Roma kutumia jina langu, yani ni kujaribu tu kufanya watu wa hip hop yani wajue. So hata ile Mchomvu wape salamu kubunkuba nini, sababu niko karibu na game ya hip hop, ndo maana jina langu linahusishwa sana.
Oh yeah. Lakini kuna namna ambavyo somehow somewhere unawabeba wasanii wa A-Town.
Kwa kweli
Kwa sababu hata bio yako pia ya Instagram na hood ambayo umekuja umeivaa hapa ni Arusha by nature.
yes. It's hip hop, so you represent where you from. So unajua, yani hip hop ni kuwakilisha kile ambacho nakifanya, where are you from na vitu kama vile.
Oh yeah.
So hizi ni baadhi ya labels ambazo nazifanya, kwa hiyo pia nikitumia nafasi hii kuipromote, hi, this is my stuff, you need to wear this. Na kimvua mvua pia, kwa hiyo nimepata sababu ya kuvaa sweta yangu.
Oh yeah. So again unatumia nafasi yako ya kuwa kwenye media kupromote A-Town.
Yani ku represent where am I from. Yeah.
Unajua ku represent is one, kuonekana kupendelea that is two. Na ndo picha ambayo ipo.
I'm not kupendelea nothing at all kabisa.
Oh yeah.
Yani nafanya kile ambacho naona ni sawa, ambacho kinapaswa kufanya. Na watu ambao na deal nao ni kutoka sehemu tofauti tofauti.
Oh.
Tusema ni vile brand zimekuwa ziko mbele sana.
Ah. Sawa. Kwenye ngoma ya Priceless ya Nikki Mbishi na Wakazi, dakika ya kwanza sekunde ya 6, jamaa anasema naliamsha dude. Hamnipi fiesta, mnamwangusha Ruge. Kwa nini wana wapati mashavu ya show za fiesta and stuff like that? Na again ndo inakuja pale pale kwenye kupendelea.
Kupendelea.
Na ukisikiliza vizuri hii naliamsha dude, akili za watu wengine zinajichanganya na za kwangu pia zinaanza kuonekana tena kama weusi wanapata favor sana. Afande Sele alishawahi kuandika pia katika Instagram, again inaonekana kwa favor sana. Hii naliamsha dude ni kama ngoma tena ya weusi. Yaani huu ni usanii fulani unatumika katika kuweza kuaddress issues kama hizo.
Hii effect imekuwa mbaya kiasi kwamba hata kwenye shows za show yetu, yani weusi wamekuwa kama wasisikike tena, au washikaji wasisikike sikike sana, inaonekana kama mnawabeba, lakini ambacho kinawabeba washikaji ni ngoma zao tu kuwa nzuri, zina content, zina make sense kwenye masikio ya watu ambao wanasikiliza. Shida ni pale ambapo wana represent ile na wao wametoka sehemu, wale wametoka, kwa hiyo inaonekana kiukweli ukweli umewabeba. Wewe sijai kusikia wanasema umetoka sehemu gani, lakini labda watu wakijua where are you from watajiboost huko Tabora bana, mwenetu Lil Ommy huko pale nini, waamshe pia Tabora ikae kwenye map.
Tabora, Mboka Manyama is in the house.
Unajua ni jukumu lako hilo pia.
Na watu wanafanya sawa sana. Wapo wasanii wengi ambao wana background ya Tabora na wanafanya sawa sana. Yeah, sasa hii kupendelea.
Amuing'arishe, amtaki kuing'arisha, ni kuiweka ikae pale, unajua kuiboost. Hata msanii mwenyewe anaweza kusema Tabora is in a house, so unasikia kina Joe Asili is in a house, Arusha is in a house, yani ile imekaa, yani tumekaa kupendana pendana wenyewe kutokana na game ya hip hop tuseme.
Oh yeah. Sawa, katika hizi lines hapa kama ulivyosema pia wasanii wengi wa hip hop rap wanakupitia, wanakuchana, jina lako linakuwa linahusika.
Yeah.
Na inaonekana kama kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Kama kuna vibifu fulani vya chini chini hivi.
Sijajua vibifu ni viwapi, vinatokea wapi na kwa nini, lakini speaking of Nikki Mbishi, mashindano ya freestyle yalifanyika wapi wapi kule Temeke Temeke somewhere there, huko ndiko ambapo tulimuona Nikki Mbishi. Asasa Feti akamng'ang'ania bana yule kaka nini, msijali moka zake na suruali yake ya kitambaa nini, mpeni nafasi unajua, na akaonyesha uwezo kweli na tukampokea vizuri kabisa. So nafikiri ambacho kinamuathiri ni jina lake la pili. Ule ubishi, yani mbishi mbishi nini nini, mtu anaona sasa huyu jamaa hata conversation mnaweza mkapigana ngumi, so naamua kuepusha tu, okay it's all good, do what you think is right.
Oh yeah.
Lakini kama ni kurap, ana rap sana, uwezo anao sana, jina lake la pili linamuathiri.
Yeah. Kwa hiyo inabidi abadilishe jina lake la pili.
Si tu jina, abashe attitude zote yani. Unajua ukishajiita hivyo unakuwa hivyo yani. So unajua ukishakuwa dudu baya you can't be good yani, inabidi tuwe mbaya.
Na wewe ndo mtu ambaye pia unamjibu pia Dudu Baya. Una take hizo guts na nini?
Mi sio guts, it's reality of life. It's, yani si ni maisha ukweli tunaishi. Kwa hiyo mtu unamwambia tu bana that's not right, natakiwa iwe hivi. Hivi.
So na Dudu Baya naye abadilishe jina lake.
Labda inaweza ikamsaidia na mwingine yoyote ambaye anahisi. Mimi mwenyewe unajua kwa nini watu wanakuja sana kwa ajili ya mimi niwape msaada, sababu ya wape mashavu wana.
Unaona bana.
Oh yeah, inakubeba ile.
Yani sio ananibeba, yani imekuwa kama yani kama daraja fulani bana, Mchomvu bana, tupige tafu bana, tupe mashavu bana, unajua.
Ndo kama sehemu yako.
Watu wanaita born to shine is always shining like shining, you know what I'm saying? So jina lako la kutengeneza. Ukibaki Lil Ommy, so now you stay Lil.
Oh yeah.
You need to grow like, yo, now it's no more Lily, now I'm Ommy something. You grow.
You're talking to the MVP right here, by the way.
Oh, the MVP.
Yes, king of interviews. You already know, huh?
Okay, there you go, there you go.
Yeah.
Speaking of kuwa mwanaharakati wa hip hop, kusapoti muziki wa hip hop, unadhani kibongobongo muziki wa hip hop unakwama wapi au wasanii wa hip hop wanakwama wapi, kwa sababu hatuoni mafanikio makubwa kwa wengi kama ambavyo tumeona kwenye muziki wa Bongo Flava, wasanii wanaona mafanikio makubwa. Unadhani hip hop inakwama wapi?
Mafanikio yanategemea jinsi ambavyo wewe una define mafanikio kwako ni kitu gani. Unajua, lakini mimi naona wasanii wako na wana mafanikio na kile ambacho wamekifanya na maisha yanaendelea. Yaani unajua kusema hip hop ni ile mbali na kupeana burudani au vipi, tunapeana pia ujumbe, pia tunakumbushana life kidogo, watu wawe positive. Yaani nyimbo fulani ambazo zinaweza kufanya hata wewe na mzazi wako mkapata conversation. Sio nyimbo napigwa wewe na mzazi wako unatafuta njia ya kupita, unaona da sasa hii unajua hapa ni mshu ashaelewa kabisa inamaanisha kitu gani. Lakini ndio hivyo. So
Lakini pekee ndo hao hao mafanikio yao yanaonekana kwa urahisi.
mafanikio yapo wengi sana. Labda sijui wajaribu kumsema nani ambao huoni mafanikio yake, lakini mi naona mafanikio ambayo ameyapata. Kwanza ni jina utakuwa ulipate. Ukishapata jina, unatengenezea mazingira jina lako likutengenezee kile ambacho nakitaka. Ni hela, sijui ni nyumba, ni gari, ni wife. It depend on unataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishapata lile jina tu unalitumia effectively.
Okay. Sawa. Wakazi alishawahi kusema kwamba albamu yake kama kungekuwa kuna amini kuna tuzo Bongo, albamu yake ya Kisimani nadhani ingekamata amini tuzo bora ya mwaka ya album bora ya mwaka. Machi 22 uliannounce kuhusiana na ujio wa albamu yako yenye ngoma 13 serious na kolabo za kutosha, kina Khadija Kopa wako humo ndani, Mimi Mazo wako humo ndani.
Ndio. Yes.
Unadhani nguvu ya kupush hiyo album na kufika somewhere itakuwepo? Kwa sababu kwenye upande wa ngoma, yes, unaziona Adam anatoa ngoma, anatoa kazi nyingi sana, lakini hakuna ile support, yeah, hazitembei, yani ngoma kama zimestaki fulani.
Haziendi.
So hiyo nguvu itakuwepo kwenye album na itaweza kufika somewhere, na ndio maana tunahitaji manager.
Just sababu tunapenda sababu I love music au vipi, mbali na kufanya kazi ya mziki pia. Sasa hizi ngoma ambazo nazifanya siwezi kuwa nazo tu ndani. Kwa hiyo kuzitoa nitazitoa platform kwenye digital wise, kudownload sijui nini nini nini, hizo kopi za CD pia zitakuwepo. Kwa hiyo ambao atapenda atachukua, ambao atapenda zitabaki store na nyimbo hazitakufa, unajua zitabaki milele. Kwa hiyo it's all good, ni kitu ambacho napenda na nakitoa.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo katika hiyo post yako ya kusema kwamba the album inakuja na hao wasanii ambao watakuwepo humo ndani, chini ukasema kama unahitaji manager.
Yes.
Kwa nini unahitaji manager wakati mtu ambaye sasa hivi unafanya naye kazi B Dozen ana Born to Shine A&R company, humwamini, ndio maana unatafuta manager wa nje, unaachana na Born to Shine?
Yani ndo maana hata ngoma sijaitambulisha Clouds, nimekuja kutambulisha Times ili kufanya something different. Unajua Twangala ambacho anakifanya ni kitu kizuri sana, lakini sijaona akiuza album, kwa hiyo sitaki kuwa sample.
Oh yeah.
You know what I'm saying? Sitaki kuwa sample kwake. Kwa hiyo acha atokee ambao atafanya naye, nitaona njia alizopita, I'm like, yo, we can do this.
Okay.
Oh yeah. Sawa.
Umezungumza hapa kuhusiana na issue ya ngoma zako haziendi. Ni kwamba sometimes unahisi ngoma zako haziendi kwa sababu ya sehemu uliopo, labda unabaniwa, ndio maana ngoma zinakuwa hazitembei. Na so far mahusiano yako na wadau wengine wa muziki, especially media, yako vipi? Na utaratibu pia wa kuachia ngoma zako uko vipi?
Ushikaji na watu wa media zingine ziko fresh tu, ndo maana niko hapa na wewe na Lil Ommy na tuko tu sawa au vipi?
Yeah.
Na utaratibu wa kutoa ngoma nitakuwa nazitoa kama hivi sasa hivi, nitakuwa naenda kwenye media zingine zingine nizitoe huko ili kutoa zile malalamiko kwamba jamaa anabaniwa na vitu kama vile. Labda ngoma zisikiki sababu ni mbaya, siwezi kulazimisha ngoma iwe kuwa kali, you know what I'm saying? Lakini pia kitu kingine ni kwamba yani tufanye kile ambacho unajisikia kukifanya, fanya, sababu this is the right time.
Oh yeah.
Hamna maisha ya mara ya pili. Kwa hiyo ndo sasa hivi tunaishi, furahisha moyo wako tu, unatakaje moyo wako upe that happy, only that.
Au sio? Kizazi, talking about wewe kufanya music, Ruge aliwahi kukueleza live kabisa kwamba anakutambua wewe au anakukubali wewe kama mbunifu, kama mtu ambaye pia umekuwa ukimsaidia Kwenye mambo ya ubunifu and stuff like that.
Ndio.
Kama vile siwezi kumsemea marehemu though, but ina sound au ilikuwa ina sound kama vile kwenye muziki huku sio kama kitu ambacho alikuwa anakuona nacho sana.
So,
Ni kama vile unapingana naye.
Unajua kwa sababu gani? Sababu sauti yangu inasikika Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku. Kwa hiyo watu wanasikiliza sauti every day, labda kama wanaizoea hivi. Ukitoa ngoma, au si ndio alikuwa anaongea kwenye redio vile. Kuna siku aliniambia, inabidi utafute tone, tafuta tone nyingine, sio tone kwenye redio. Tafuta tone fulani ya kuimba, mtu asikie una mamlaka, lakini unasikia kama vile kwenye redio inakuwa ni kitu kile kile. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba tone ambayo naitumia kwenye kuongea, kwenye music na sound vile vile, watu wamenizoea, watu watanizoea haraka.
Oh yeah.
Sasa I can't jump away from that sababu ndo mimi, ndo sauti yangu, unajua.
Oh yeah.
Na mheshimu pia yeye na mawazo ambayo aliyatoa.
Oh yeah.
Ameniona kwa upande wa ubunifu, vitu vingine, labda mavazi, labda ideas nini, huko ndo ambapo ameniona sababu mimi ni mtu creative. Na music ni ndani yake kuna vitu na vi-create tofauti na ambavyo tumezoea kuvisikiliza kila siku.
Oh yeah. Kizazi sana. Hicho ni kitu ambacho Ruge Mutahaba marehemu alikwambia, ambacho unatakiwa ubadilishe tone yako. Oktoba 1 ulipost again kwenye Instagram na ukasema, washikaji zangu niambie vitu vitano ambavyo huvikubali kwangu. Kuwa honest. Najibu message zenu. Tiririka, I need to refresh. Hicho ndicho ambacho Ruge alikwambia. Vitu gani vitano ambavyo hawa washikaji zako walikwambia?
Hivi nilijibu hizo message?
Vingine hukuvijibu hapa. Na majibu mimi ninayo, nataka kusikia kutoka kwako.
Wewe unaweza niulizia hapo. Hapo nikajibu hapa hapa.
Wewe vipi vitano ambavyo ulikutana navyo?
Watu wanasema sijui nikuwe ushakuwa baba, unajua inabidi ubadilike nini.
Hiyo ipo.
I can't change, this is me, this is my life. Yani kuwa baba ni sawa tu, siwezi kuibadilisha.
Hiyo nilikuwa nayo hiyo.
Niulize hapa mimi nitajibu tu.
Twende na nyingine vitano, twende. Nione kama viko kwenye list yangu.
Post ya Oktoba officer mwaka jana.
Umesahau. Unajua kuna vile vitu ambavyo vinakutouch.
Maswali yame.
Kuna moja hapa ambayo umekuja nayo.
Haya.
Huyu mtu alikwambia hapendi style yako ya nywele unavyosuka. Lakini bado ume maintain hiyo.
Ni kwa kweli sababu yani kwanza mimi style za nywele nishazifanya tofauti tofauti toka mdogo, mapanki mengi, maafro, vipara, sijui dreadlocks nini nini. Sababu ndo time yangu ya kufanya kile ambacho naweza kukifanya hapa duniani. Unajua nikitaka kunyoa low cut labda ningekuwa mtumishi wa serikali, polisi labda hivi, mwanajeshi nini, ningefuata zile.
Oh yeah.
Lakini niko kwenye entertainment industry, naweza kuwa ambavyo naweza kutaka yani.
Oh yeah.
Yeah.
Comment ya Moses Matovolo uliona?
Alisema
Uoe sasa.
officer amepatia, mbona siku nyingi ya mambo nishamaliza, mimi niko na mamilo nini, tuko vizuri yani everything is under control na hatukuona matangazo yani tuliona wenyewe.
Adam Mchomvu anaoa lini?
So unajua love is come from the heart.
Even picha Mchomvu.
Picha ipo, nishaposti tu kwamba nilioa, kama sikukualika I'm sorry.
Kimya kimya hiyo.
Okay.
Yes, I post, nishaposti tayari siku nyingi.
No.
Kimya kimya hiyo nani?
The playlist.